Mkoa wa Lindi kama ilivyo kwa mikoa mingi Tanzania, hatujakwepa janga la mvua za El Nino. Mvua hizi zimetupiga na zimetupiga kweli kweli, na barabara zetu nyingi zimekumbwa na mafuriko. Maeneo mengi ambayo maji hayajawahi kupita juu, lakini mwaka huu maji hayo yameweza kupita juu na kuharibu maeneo makubwa. Maeneo mengi yamesombwa na maji, maeneo mengi ya makalvati yameweza kuchukuliwa na maji, maeneo mengi ya barabara yameweza kuharibika na kutokupitika kabisa. Sisi kama wakala ya barabara Lindi, juhudi kubwa tumeziweka. Waziri Innocent Bashungwa alipopita katika ziara zake za kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yameathirika na mafuriko yanarejeshwa kwenye hali yake ya kawaida haraka iwezekanavyo, maelekezo yake yalikuwa ni kuweka kambi. Sisi kama Lindi tuliweka kambi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali kwenye mkoa wetu. Kambi hizo zimetuwezesha barabara zetu kuweza kupitika. Barabara ya Liwale na Ngurukuru Kilwa Masoko kwa sasa inapitika. Barabara ya Liwale na Chingwea kwa sasa inapitika. Barabara ya Nachingwea Kilimalondo kwa sasa inapitika. Lakini pia barabara yetu kuu ya Mingoyo Malendego ambayo ni barabara inayounganisha Lindi, Pwani na Dar es Salaam kwa sasa inapitika bila tatizo lolote. Yapo maeneo ambayo yalikumbwa na athari za mvua hizo, tayari tulirejesha mawasiliano ndani ya muda mfupi. Mpaka sasa mkoa wetu wa Lindi umepokea shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kushughulikia maafa ambayo yameletwa na mvua za El Nino. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana kwa sababu bila fedha hizo hali ya barabara zetu za Lindi ingekuwa mbaya sana. Lakini tunamshukuru na sisi kama watendaji wake tumefanya kazi kubwa ambayo imepelekea barabara hizi kufunguka na barabara hizi kuendelea kupitika. Kwa hiyo tunasema asante sana. Vile vile tunampongeza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kwa maelekezo yake mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa. Mojawapo ya maelekezo hayo ni kuweka kambi, mojawapo ya maelekezo hayo ni kushirikiana na wenzetu wa TARURA. Sambamba na hilo tunamshukuru Mhandisi Mohamed Besta. Yeye ndiyo mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania. Yeye amekuwa akitupatia sapoti kubwa sana popote tunapokuwa na mahitaji. Yeye amekuwa mstari wa mbele kutuletea wataalamu mbalimbali, wataalamu wa madaraja, kutuongezea nguvu ya watendaji kutokana na athari kubwa ambazo mkoa wetu ulikuwa umekumbwa.
Mkoa wetu wa Lindi una jumla ya kilomita 1289.97 ambazo tunafanya matengenezo ya barabara. Barabara ambazo zimepata athari kubwa sana ikiwepo ni barabara za Kilwa Masoko na Ngurukuru mpaka Liwale, barabara ya Liwale mpaka Nachingwea, Nachingwea mpaka Kilimalondo, pamoja na barabara ya Tingi Kipatimu. Sisi wataalamu kwa maelekezo ya viongozi wetu tulikwenda site na wakandarasi kwa ajili ya kuanza matengenezo ya dharura kuhakikisha barabara hizo zinafunguka na zinapitika katika majira yote ya mwaka. Sehemu ambazo ziliathirika tulifanya matengenezo ya dharura ili kuhakikisha angalau panapitika. Moja ya matengenezo ambayo tuliyafanya ni kujaza mawe sehemu ambazo zimekatwa na maji, kuweka makaravati ya plastiki ambayo yameweza kupitisha maji kiurahisi na tumeweka kwa haraka kwa sababu ni ya kazi ya dharura, kujaza kifusi sehemu ambazo zilioshwa na maji, pamoja na kujenga drift ambalo inaitwa ni daraja la kupitisha maji juu na chini.
ili kuhakikisha barabara inapitika vizuri.
Hii sehemu tulipo hapa panaitwa Mnimbira. Mnimbira hapa maji kidogo yalileta athari kwa maana ya tuta la barabara kidogo kulitokea na maji yale ya chini, ile water table kidogo ilikuwa juu, kwa hiyo ikasababisha barabara kubonyea. Kwa hiyo baada ya barabara kubonyea tulikata tukaweka mawe na kusababisha barabara iweze kupitika vizuri. Na kwa sasa hivi ambapo mvua ziko ukingoni, tunategemea kufanya matengenezo makubwa zaidi kwa ajili ili swala lisiweze kujirudia tena. Kwa kawaida na kwa ujumla ni kwamba barabara yetu hii kuu ya kutoka Malendego kwenda mpaka Mingoyo inapitika vizuri na wakati wote imekuwa ikipitika vizuri. Na hapo pale Somanga Mtama kidogo ilitokea maji yalipita juu, ilibidi wananchi wasubiri kidogo. Baada ya muda maji yalivyoisha, tukarekebisha zile sehemu ambazo zilizokuwa zimekatika na baadaye magari yakaendelea kupita kama kawaida. Na mpaka tunaongea mpaka sasa hivi ni kwamba barabara yetu inapitika vizuri bila tatizo lolote.